Alright, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Kama kawaida lazima tukuje na mapema tena kabisa. Yenyewe tumechelewa kiasi lakini ni mambo ya kawaida. Inakuwaje? Of course, tuko ndani ya BTV Kenya. Tuko ndani ya BTV Kenya and kama kawaida wananiita Presenter B. Bila kupoteza muda leo tunaanzia wapi? Bila kupoteza muda leo tunaanzia pale Kate. Anampigia nani? Anampigia yule boyfriend yake. Anamwambia nimeona message zako na nimeona call yako. Hmm? So yule boyfriend yake akamwambia vipi? Mbona ukiwa na mzee wako huwezi jibu, huwezi text, huwezi reply? Akamwambia mbona unafikiria hivyo? Akasema unataka nifikirie vipi? Unataka nifikirie vipi? Hmm? Akamwambia ndio Mark tu ametoka saizi, sasa ndio nime. Akasema okay, juu ukiwa na yeye sasa huwezi ongea. Hmm? Hmm? Ukiwa na mzee wako huwezi ongea. Akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia najua kila kitu, mtu huyo aliniambia kila kitu. You share the same bed. Hmm? You are happy, uko very happy ukiwa na yeye. Hmm? Sasa ni nini nyingine? Mrembo akamwambia usifikirie hivyo. Mbona unafikiria hivyo? Akaambia ya, unataka nifikirie vipi? Kama ni wewe ungefikiria vipi? Hmm? Mnaishi na mtu mnalala kitanda moja. Unataka nifikiriaje? So mrembo akamwambia unajua nilikuambia tuna pretend ndio watu wasijue. Akasema ku pretend ndio nini? Hmm? Unataka mimi nifikiriaje mna pretend? Mtu yeye aliniambia kila kitu. Mnalala the same room na uko very happy. Akamwambia ni sawa tunalala the same room but tunalala different bed. Yeye analala kwa kochi, mnalala kwa kitanda. Akasema okay ni sawa. Hmm? So anakuonanga kila siku. Hmm? Imagine kama unalala yeye anakuona tu. So nataka ni imagine kitu kama hiyo. Hmm? Mna breathe the same air hapo ndani. Akaambia babe, acha kubehave hivyo. Hmm? Huyo sasa ni mrembo anamwambia wacha kubehave kama mtu, wacha kubehave hivyo. Unajua nimebeba mtoto wako. Hmm? Unajua nimebeba mtoto wako. Unajua maisha yangu iko hatarini kwa sababu yako. So wacha kufikiria hivyo. Akaambia unataka nifikirie vipi? Hmm? Acha kama ni wewe. Eh? Mimi niko na mrembo mwingine tuna pretend ati sisi ni couples. Wewe utafikiria vipi? Akaambia stop, wacha kufikiria hivyo. Wewe unajua hapa niko na amani, napewa kila kitu. Hmm? Naishi vizuri. Hmm? Unataka nikuje huko mali huko? Uko na nyumba, uko hata na pesa ya kutafuta ya kulipa rent. Jamaa akanyamaza. Akaambia basi nyamaza. Kwani ni trust? Hmm? Akaambia issue si kukutrust. Issue ni mali huko. Jamaa anajitetea kweli kweli. Hata kama ni wenyewe it makes sense mtu wangu. So mrembo akamwambia tulia tu. Kila kitu itakuwa sawa. Na nataka kwenda OC. So jamaa akamwambia nitakupeleka OC, akasema hapana, acha niende OC peke yangu. Tukienda na wewe nitaitishwa ID, tutaitishwa ID. So jamaa amekataa. Mrembo amekataa kabisa. So akamwambia tulia. So akaketi chini akamwambia relax, kila kitu itakuwa sawa. Sasa akamuuliza na nikuulize, ulipatanaje na ule mtoi? So anauliza alipatanaje na Ian. Anamuita Tom. Akamwambia ulipatanaje na Ian? Akamwambia mimi nilikuwa nimetulia tangu nikupate na nijue base unaishi. So nilikuwa napiga tu maround hiyo mtaa. So siku moja nikakaa ile place huwa tunakutana. Sawa sawa. So kukaa pale ndio kidogo nikaona kijana na kama akishauta mama yake nini. Ndio kidogo kumwangalia vizuri nikaona ni yule kijana wakati nilikuleta pale nyumbani nilimwona kama ameketi pale na guka yake. So nikajua tu ni wapi, ni wa huko. So akamwambia okay, hivyo ni poa. So akamwambia niko na wasiwasi vile ulikuja hapa nilisikia tu mazee kuzimia tu. Kwanza vile ule mama alikuwa anasema anakujua. Nilisikia tu vibaya. So huyo jamaa akamwambia mazee hata mimi sipendi vibe ya huyo mama. Hiyo madhe sipendi vibe yake kabisa kabisa kabisa, sipendi vibe yake. Ha, akamwambia ni sawa. So kidogo Kate akamwambia mazee ile siku nilikuwa nakupigia but hukuwa unashika manzi. Hey, I think tuko na problem nyingine kubwa kushinda hii yenye tuko naye sasa. Akaambia unamaanisha nini? Mabrother zangu wanakuja Nairobi kukutafuta, kututafuta. At what? Hivyo tu na akakata simu. So nakutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa Eddie. Sasa pale kwa Eddie tunamuona yule msichana Karen, girlfriend wake Eddie, ni kama anashuka kwa taxi pale. But kuna mtu ni kama alikuwa anamwangalia sana, ni kama anamfuatilia. So kidogo tunatoka pale tunaenda kwa Eddie, alikuwa ameketi mahali fulani pale, alikuwa kwa simu. So alikuwa kwa simu pale, ni kama kuna kitu alikuwa anaangalia kidogo kidogo. So mrembo wake akatokea akamwangalia na nyuma, akaona jamaa kuna kitu anaangalia. But bila alikuja akaketi tu the other side. Kuketi the other side jamaa akashtuka. Akamuuliza, unafanya nini? Akasema, niko naona mapicha, naona nani George amepost birthday yake, so niko naocha mapicha zake. So akampatia, akaangalia, akamwambia wow, amepiga nini luku safi, alafu amfanyia kwa kilabu, we sako fiti.
Yeah, Eddie akasema mazee, I wish ningekuwa pale na witness birthday yake hadi nijue mali wanaishi, nijue vile wanakaa, maisha yenye wanaishi kama ni poa. So msichana akamwambia vipi, maisha yenye wanaishi ni poa. Once umeshaona hapa kwa picha. So umeona bash yenye amepiga simu mchezo, kama angekuwa na kakitu wangepiga bash kama hii. Na of course watu wanaishi maisha poa. Akaambia unamaanisha nini? Hapa kuna kitu sisi tunalaka. Akamwambia hapana, si hivyo. Issue tu ni wewe unafikiria familia yako sana. Akamwambia sasa nisifikiria familia yangu. Mimi nimesema tu kwamba ningekuwa na I wish ningekuwa pale. Hivyo tu ndio nimesema, sijasema anything. Sijasema kitu chochote mbaya. Akasema so Karen akamwambia wewe unafikiria watu wako saa yote, every time unafikiria tu familia yako na bibi yako na watoto wako. So akajam, akaamuka, akatoka. Akajam, akaamuka, akaenda. So Eddie akabaki hapo. So Eddie akaanza kukumbuka sasa. Akakumbuka vile alimpatia ile saa. Juu amepost pia saa. Akakumbuka vile alimpatia saa, akamwambia mazee utakuwa unanikumbukia na ujue dada nakupenda sana. So pia nani akamjibu akamwambia dad, hii taa itakuwa kwa hii mkono. Akakumbuka tena kidogo vile alikuwa anacheza na mtoto game, mtoto akimwambia ona nimekushinda, ona nimekushinda. Akakumbuka tena vile alikuwa anaongea na nani, na Neema pale, akiambia Neema kila kitu iko under control. After kumaliza hapo kidogo akakumbuka tena Naomi akimwambia vipi? Naomi akimwambia wewe ulisha kufa kitambo, washakusahau watoto wako na Neema, washakusahau kabisa, hata wakukumbuki hata kidogo, wewe ulisahaulika kwa maisha yao. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Neema kwa akiserve pale. So kuna jamaa pale akimwambia niletee nini, niletee chapo, niletee nini. Kidogo the same same guy kidogo akauliza hebu niletee bili yangu. So akamwambia bili yake ni 150. So akati alikuwa anampatia kwa mkono, huyo jamaa akashika Neema mkono. Design mtu amemshika tu ile kumdara hivi kidogo. Neema nani akatoa mkono kama amemfunika kofi. Jamaa akaamuka na mahasira. Hey, kwani unaniweka kofi? Kwani unaniweka kofi pale? So boss alikuwa pale akauliza nini inaendelea? So Neema akajaribu kusema huyu jamaa amenishika mkono, nilikuwa ananichukua do. Huyu jamaa akakataa akisema hapana, nilikuwa nampatia tu do. Sijamshika mkono. Akamwambia hapana, alikuwa ananishika. So kuna kijana alikuwa pale aliwitness. Akaambia hapana, wacha kugombana, unagombanaje uone huyu ni mama? Hizo tabia zako nini nini. So kuna jamaa mwingine tena hapo next akaamua kutetea huyu jamaa mwingine, akamwambia hapana, huyu tu amemshika mkono. Alikuwa anampatia do. So akalemea pale Neema. Neema akaamua kuwa mkali. Akaambia nyinyi ni watu wa aina gani? So bosi akasema pale muendelee na kazi. Bosi akasema muendelee na kazi. Neema akaambia bosi, wewe pia uko na bibi. Na nyinyi wote mko hapa mko na bibi, na kama mna mabibi mko na mama zenyu. Mnaweza sikiaje wakifanyia kitu nyuma mnifanyia? Mnaweza sikiaje? So akanyamaza. Neema amekasirika pale, akachukua nguo akaangua akatupa pale nguo yenye alikuwa amevaa ya job nini, na akatoka akaenda. So kutoka kwenda yule jamaa mwenye alikuwa pale akasema sasa atoke aende. So yule chef akaambia boss, boss, nilikwambia vipi? Nilikwambia kuwa na wanawake ni ngumu. Nilikwambia kuwa na wanawake ni ngumu. So Neema akatoka pale, kutoka pale akaanza kukumbuka vile Mark alikuwa anamwambia sijui wanaume vile wanaangalia wanaonanga wanawake sijui nini nini nini. Hapo Neema akafikiria pale akasema this time round hii siwezi lia, hii siwezi regret, na akachomoka akaenda. So nakutoa pale na kupeleka kwa shop fulani pale. Kwa hii shop tunaona ni kama tuko na new character, ni kama tuko na new character pale. So kidogo tunamwona mdem fulani anapigana, anajaribu kununua vitu pale, anajaribu kuangalia pale, yuko shop pale yuko pale anajaribu kubuy hii hii hii. So kidogo akapigiwa simu, kupigiwa simu akaongea na jamaa fulani pale, wakapiga story akiambia huyo jamaa vile amekuwa akimfikiria, saizi pia amekuwa akimfikiria vitu kama hizo nini nini pale, akiongea mambo ya mapenzi tu sana. So kidogo pia akamwambia mazee, si uliniambia nikuwe najitreat poa, nijitreat poa, hata saizi ndio niko nafanya hivyo, ndio saizi niko na buy vitu nini nini nini. So kidogo sijui jamaa akamwambia nini. So jamaa akamwambia we itabidi uanze kutumia akili sijui nini nini pale, kulikuwa na mambo aliambiwa pale. So kidogo akamaliza akakata simu. So akaenda kwa huyo dem akamwambia nipakie hii nipakie na hii, alafu akamwambia nitoe sijui ni kuna kitu alikuwa amevaa pale kwa masikio akasema nitoe hii. So akamtoa pale. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa hoteli. So pale kwa hoteli kulikuwa na ule boy nilikwambia alikuwa anatetea Neema. Akaambia wasee, nyinyi wasee mko vipi? Huoni tangu mama akuwa hapa siku mbili food hata imebadilika. Food imekuwa fiti. Maze hiyo tabia yenu mimi hata mtaniona kwa hiyo hoteli tena. Natoka nena mtainiona. So ule bosi akasema ni sawa toka uende. So jamaa akasema ni sawa, acha niende na mtainiona hapa tena tena kabisa. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa Mark, pale kwa shamba, pale kwa shamba. So kidogo yule madam Unakumbuka yule madam anakuwa na feelings na Mark. Yule madam mwenye mtoto wake alikuwa anafaa kupatana na mtoto wa na Jojo pale kwa shamba wa solve issue zao. So yule madam amekuja. So yule madam kukuja pale, Mark akamwambia, akamuita Mark, "Hey Mark, habari yako?" Akasema, "Hey, niko very surprised kwamba kusikia ulikuwa unakuja." Akaambia, "Yeah, na kwanza ni weekdays." Akaambia, "Yeah, hiyo ndio uzuri ya kuwa boss." Akaambia ni sawa. Alafu pia akamwambia na vile pia nilikuwa nataka ku breathe hewa safi, hewa fiti. Akaambia ni poa, so unahitaji nini, coffee ama nini? Akamwambia pale coffee inaweza kuwa sawa. Sawa, Mark akamwambia tangulia na kufuata. So wakafuatana hivyo. So na kutoka pale kuna kupelekwa Kate. Kate alikuwa ameleta uchafu, alikuwa anaweka pale kwa mlango. Ni weekend, uchafu inafaa ichukuliwe. So kidogo vile aliona nani, aliona Sharon akataka kurudi haraka. Sharon akamuita, wewe wewe, kuja kuja kuja. Akamwambia shida yako ni nini? Akamwambia ukoje? Akamwambia niko poa. Akamwambia mbona una active? Mbona jana ulikuwa ni kama unataka kunifukuza? Akamwambia hapana. Jana mimi nilikwambia tu watu wako busy, wanataka kupumzika. Akaambia hapana, unafikiria sikuona vile ulikuwa una act weird? Wewe pia umeanza kuamini Neema. Wewe jua tu Neema huko ni mgeni. Mimi sisi ndio tuko huku. So huyu akamwambia hebu tulia. Ni mara ngapi nimekuambia uachane na Neema? Ni mimi najua Neema. Wacha kumuongelea vibaya. Ni mimi najua Neema in and out, juu mimi ndio nakaa naye. Akamwambia okay, naona pia umeanza kwa kiburi. So akataka kumjibu, akakumbuka Naomi siku moja akamwambia usipe Kate stress, ukipea Kate stress na Naomi na Georgia, Naomi atatoka nani Kate atatoka aende na utakuwa umepea nani nafasi, utakuwa umepea Neema nafasi kwa hiyo nyumba. So usimpe stress. Sasa akaona Sharon calm down. Okay, akamwambia na nikuulize, mbona jana ulikuwa na ka weird? Nikuulize ule kijana umewahi muona tena kwa hii mtaa? Akamwambia kijana yupi? Amefanya nini? Akasema ule mwenye alirescue Ian. Akamwambia mimi sijui, sijai muona. Akamwambia hujai muona hii mtaa? Akamwambia yeah. Nafikiria jana sikuwa naona kuona kwa nyumba vile ulikuwa una act ni kama uko weird, ni kama unitake kwa nyumba. Nafikiria sikuwa naona. So basi mjue kijana, haina shida. I will figure it out. Nitang'ang'ana mpaka nijue, nihakikishe nimejua ni nani. Yeah, katoka pale. So nakurudisha pale kwa shamba sasa. So pale kwa shamba kidogo mama akaamua kujitetea tu direct, hakuna haja cha kungoja. Akasema mazee, nilikuwa nasikia ni kama uko single, nasikia ni kama uko na girlfriend. So nimesema acha tu nikuje nijue kama uko single. Kama uko single at least nijue juu pia mimi niko single. Mark akamwambia, yaani wewe umechukua time yako kuja kuchunguza life yangu ama nini? So kidogo akaita Cliff, akasema Cliff come. So Cliff vile alikuja akaamua Cliff akasalimia mama. So Mark akaamua kujitoa kwa story, akaamua akaambia Cliff, akaambia mama huyu anaitwa Cliff, ni daktari mahali fulani fulani na pia ako single. So ajua anamsukumia mzigo. Akaambia pia ako single. So vile huyo mama akasikia hivyo, akasikia vibaya. Akasema whatever. Na ni time yangu ya kutoka. Mark akasema ni sawa. Wewe toka tu but kumbuka anytime unaweza visit. So kidogo mama akaenda. Lakini alikuwa mahali safi kwa ule jamaa, kwa Cliff. So Cliff akaambia Mark, kwani nini inaendelea hapa? Akasema mazee ni vile nilikuwa najitoa kwa huyu mama. Akasema na mbona umeniintroduce hivyo haraka haraka kwake? Mark akamwambia ni vile nilikuwa nataka kujitoa kwa rada yake. Akamwambia na mbona umenisukumia na ni mali safi? Ni mali safi sana. So unacheza cheza tu kama wewe. Wewe niendeleanga tu kunisukumia, endeleanga kunisukumia. Akaambia, akamkumbusha, unakumbuka wakati fulani ulinipatia dem fulani hivi hivi hivi, ulikuwa unanisukumia kama dem fulani hivi na hivi. Mark akamwambia kwani hujai grow? Akaambia sio hivyo, najua mimi na vitu mali safi mazee, mimi na mali safi tuko tu sawa. Akaambia mazee unahitaji ku grow. Wewe ni mtu sasa uko 40 years, unafaa kuwa umeoa, uko na mtoto. So jamaa akamwambia hapana, unajua tu kama kuna mali safi, lazima nikimbilie nifike pale. Wewe nipigie hata huyo pass. Mark akamwambia wewe mazee unahitaji ku grow. Na kama hivi ndio utakuwa unaangalia wanawake mazee utai settle. Au jamaa akasema hapana, haikuwa serious hivyo. Nilikuwa nakwambia tu mazee kama mali ni safi ni safi. Na ni pia mimi nashangaa hao watu mbona wewe una attract hao watu sana? Kwani unatumianga magic gani una attract hao watu sana? So Mark akamwangalia tu hivi na akatoka akaenda akamwachanisha pale. So nakurudisha pale kwa Mark kwa boma sasa. So tunaona Neema ameketi pale na Guka na Kate. So mzee anamwambia pale relax, usikuwe na mapresha mingi. Kumbuka ametoka job baada ya yule mzee kumtaka kufanya nini, kumletea maisha mengi. So babake akamwambia relax, tulia, usikuwe na mapresha mingi. Ndio umeenda tu hiyo kazi, kama umechoka pumzika.
Pumzika. So Neema akamwambia sasa napumzika vipi? Ndio nimeingia tu hiyo job. Sijui hata kama niko na ujuzi, sijui hata kama nini, sijamaliza hata mwezi moja. Akaambia tulia, usikuwe na mapresha. So yeye akamwambia nitatulia aje? Hmm? George ndio anahitaji pocket money, sijui ni mzee akamwambia usijali. Karibu napata pension yangu na itatusukuma sukuma mahali. Akaambia hapana, na Jojo ndio anataka do. Hmm? Kwa hii nyumba tunahitaji kusurvive, tunahitaji kubuy vitu, tunahitaji kulipa rent. Hmm? Tutafanya aje? So Kete alikuwa pale. Kete akamwambia hapana, unafanya ni feel vibaya. Usiseme hivyo. Hmm? Usiseme hivyo. Najua mara ya kwanza mimi maybe nilikuwa mbaya kwenyu, but vile nimekaa nikawajua maze Max alikuwa amekwambia pia hapa ni kwako. Hmm? Mark pia alikuwa amekwambia hapa ni kwako. So mimi niko mjue vile niko very happy nyinyi mkiwa hapa. So siku usifikirie vitu mingi. Hmm? Relax, tulia. So Neema akamwambia pale it's okay, ni sawa. Hmm? Akaambia pia nasikia vibaya wakati ile nilikuwa nataka kuwafukuza. So Neema akasema usijali hata usihitaji. Hmm? Usihitaji kitu kama hiyo kweli. Relax, tulia, kitu ya maana ni kuwa na amani. So na kutoa pale, nilikuambia kuna mtu mgeni ameingia kwa kipindi. Unamuita pale kwa Maria alikuwa anaitwa Dorea. So amekuja kwa kipindi. But sijajua amekuja kama nani kwa sababu tunamuona ako kwa ofisi fulani pale. Na akiwa kwa ile ofisi, so kuna yule kijana, unakumbuka yule kijana pale kwa kampuni Neema alikuwa anafanya kazi mwenye Naomi alimwambia mlete nini? Amlete flash. Unakumbuka flash ilikuwa na nini? Na evidence ya nani? Ya Naomi kufanya nini? Kumwekelea Neema ile kitu. So kufika pale akagonga mlango akaingia, akamuuliza okay, ni wewe? Akaambia, akampatia flash. Kumpatia flash, huyo msichana akamwambia wacha nifanye nini? Wacha nicheck in case. Wacha nicheck kama ni original. So kucheck pale tunaona video sasa. Tunaona vile yule Naomi alikuwa anaweka baa, anatoa hiyo nguo akaweka kwa anaweka pale kwa bagi ya Neema nini pale. So kumaliza kuona akamwambia wow, nice. Good job. So kidogo akamwambia good job, jamaa akasema thank you. So akampatia do fulani hapo mingi tu, akamwambia mazee, hii ni tip yako. So jamaa akasema asante mazee, na akatoka akaenda. So tunamwona anasema vipi? Anasema what? Huyu kweli ni nyoka. Huyu kweli ni nyoka. Na mtu wangu kipindi yetu itakuwa inaishia hapo. Sasa tujui ameingia kama nani, ni lawyer ama ni nani? Tutakuwa tunajua kwenye next one. So kinyume naweza kuambia tufanya vipi, subscribe pale ndani ya BTV Kenya, itakuwa safi tena sana kabisa, mtongo wa nguvu. Mambo yanazidi kuchemka tena, mambo yanazidi kuwa moto tena kabisa. So hakikisha pale unafanya nini? Kumbuka pia nani amekuja pale na ametoka na hasira. So sijui kama ataanzisha tena ile stress ya pale kwa nani? Kwa Jojo. Wacha tuone itakuwa vipi.